Unaambiwa katika taifa la Misri, taarifa zinasema kwamba ngamia 40 walijikuta wakipoteza kiasi cha shilingi bilioni 137 za Kitanzania, na hiyo ndio kutokana na wao kugundulika kuwa walifanya udanganyifu katika shindano la urembo wa ngamia ambalo linafahamika kwa jina la King Abdulaziz Camel Festival linalofanyika huko Riyadh katika taifa la Saudi Arabia. Sasa imeelezwa kwamba majaji mara baada ya kutilia shaka urembo uliokuwa umezidi wa ngamia hao waliamua kuwafanyia ukaguzi, na ndipo walipogundua kwamba wamiliki wa hawa ngamia wanaoshindana mashindano ya urembo walikuwa wamewachoma sindano zenye madawa ambayo yaliwafanya kuwa warembo zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa ikitarajiwa. Inaelezwa kwamba mshindi wa shindano hilo huchukua kiasi cha hizo fedha bilioni 137 ambazo wewe pamoja na mie tunaziota tu na kuzisikia sikia huko matajiri wakiwa wanazitaja. Taarifa zinasema kwamba majaji walishtushwa hasa baada ya kuwaona ngamia wale wakiwa wamekuwa warembo zaidi katika sehemu za shingo, lakini pia katika sehemu za masikio pamoja na pua na hata mdomo, na ndicho ambacho kikawafanya wao watumie utaalamu zaidi hasa katika upande wa teknolojia ili kugundua kama kulikuwa kuna kitu cha ziada katika ngamia hao. Unaambiwa kwamba takriban watalii 100,000 huwa wanatarajiwa kufika kila siku katika eneo hilo ambako kunafanyika tamasha linalochukua eneo la kilomita za mraba 32 kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Saudi Arabia wa Riyadh. Wamiliki wa ngamia hao katika shindano ambalo limefanyika mwaka jana katika mwezi wa Disemba wapatao 33,000 waliripotiwa kutoka katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Marekani, Urusi, Ufaransa na kushiriki katika tamasha hilo la ngamia la Mfalme Abdulaziz ambalo hutumia siku 40 na kisha kukamilika. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Saudi Arabia la Saudi Press Agency yani SPA liliripoti kuwa serikali ya taifa hilo ilikuwa imekwisha kuanzisha msako na kuwabaini wale wote ambao walikuwa wamehusika kwa ajili ya kuweka kemikali katika wanyama hao ili tu washinde na kujikusanyia fedha hizo. Sasa hapo ndo utajiuliza, manake kila kukicha tunatafuta fedha kwa ajili ya kula, wakati ngamia huko wao wanashinda mabilioni ya fedha. Sasa bwana, chukua hiyo. Ikiwezekana kama una ngamia mpeleke na wewe pia kule, inawezekana akashinda au vyovyote.